Mimi sina cha kuambia zaidi ya kushukuru, tukashukuru na wapenda na waendelee kunipenda, waendelee kunisupport. Hivyo yani.
Umejifunza nini usiku wa leo?
Usiku wa leo nimejifunza mambo mengi kwa sababu kuchukua tunzo ni raha sana, alafu ni heshima kubwa sana. Ila ningetamani sana yani natamani sana kuwa mchezaji bora wa ligi na hicho kitu kinawezekana.
Haya ndio matumaini yako.
Kinawezekana. Hayo ndio matumaini yangu.
Unafikiri mwisho, kwa sababu mwanzo wako umekuwa mzuri sana, kitaendelea hichi ambacho umekifanya katika mechi kadhaa zilizopita?
Endelea ndio. Kitaendelea. Kujituma tu. Ndio siri ya mafanikio, kujituma, hakuna kitu kingine chochote. Mchawi kujituma tu basi.
Ulipokuwa ukijiandaa kuja kwenye usiku wa leo, ulikuwa unajiandaaje? Kwa sababu wewe ni miongoni mwa wachezaji wazuri, lakini wapo wachezaji wazuri kama wewe, lakini hata ambao zaidi yako.
Mpaka umeingia katika ukumbi huu ujue ni umepewa heshima kubwa sana na pia mpaka unagombania tunzo ni heshima pia kubwa sana. Kama mchezaji unajisikia faraja katika ukumbi mkubwa kama huu, unagombania tunzo na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimejisikia furaha sana na inshallah nawaahidi mashabiki wa Yanga, wapenzi wa Yanga wategemee kuipata tunzo kubwa zaidi ya hiyo unapata.
Inshallah. Kuna wakati ulikuwa unajikuna hivi, ukisikia jina linatajwa unajikuna hivi, ulikuwa unapata hisia gani?
Mshawasha tu, mshawasha tu, si unajua ile sometime ile tunzo ukichukua tunzo unakuwa unajisikia faraja.
Mshawasha.
Hata sasa hivi unaenda kulala kidogo na kulala vizuri. Si umenifahamu? Kwa hiyo ni mshawasha tu ambazo tunzo zinapotokea kidogo ile unakuwa kama si unajua tena.
Umevaa kwa bei gani usiku wa leo? Haya masuala ya entertainment, shehe.
Hamna hii si unajua bosi ana duka. Kwa hiyo tunatungua tu bwana leo bwana usiku nini? Chooni tunatungua bwana ile pale ile pale nini si unajua?
Umetungua.
Kwa hiyo ndo tumekuja. Sijanunua.
Lakini umeona umependeza. Kuna watu wamekwambia umependeza.
Asante sana. Watu sasa unajua tena sometime bwana watu sijaingia mistake wapi, sijaingia mitandaoni.
Watu wamecomment vipi kwa mavazi uliovaa? Ulipopishana na watu, watu wanasemaje?
Amesema nimependeza, nimependeza fresh.
Fei umependeza?
Nimependeza. Hata kama watu wanasema koti la Mwakalebela lakini fresh tu.
Ili koti watu wanasema la Mwakalebela.
La Mwakalebela Mwakalebela.
Kwa hiyo umejisikiaje uliposikia koti la Mwakalebela?
Mimi kusema kawaida watu wanakuacha waseme kusema kawaida. Kwa hiyo wache ongee.
Fei, tuongee pia kwa vijana ambao labda wanahitaji kufika sehemu ambapo wewe umefika.
Kwa vijana ninachoshauri mimi ni kujituma kwa sababu mwenyewe nimetoka huko huko na bado safari yangu ndefu sana. Mimi bado sijafika ujue. Bado safari yangu ndefu sana. Kwa hiyo tuendelee kupambana na tunaendelea kupambana inshallah tutafika. Lakini na ushauri wangu wajitume.
Kitu gani cha kuchekesha sana uliwahi kukifanya katika klabu ya Yanga?
Kujituma.
Tumalizie hapo.
Klabu ya Yanga kuchekesha sana.
Kitu gani cha kuchekesha sana uliwahi kukifanya katika klabu ya Yanga au uliwahi kukishuhudia?
Sikumbuki. Sikumbuki. Sikumbuki.
Ambacho huwezi kukisahau?
Siwezi kukusahau. Siwezi kukusahau kuna kipindi ambacho katika klabu ya Yanga
Unasahau sana.
siwezi kukumbuka.
Kitu ambacho cha huzuni
Cha huzuni. Nje
ndani ya Yanga na nje ya Yanga.
ya Yanga. Labda nikumbushe kidogo, kuna kipindi mimi nilienda Afcon ikatokea situation ambayo ya kuimba tarabu. Unajua kuna watu unaimba tarabu wanaona kama wewe bwana una utofauti fulani, au sio? Hilo ni si jambo zuri kabisa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo jambo lile kidogo limenihuzunisha.
Uliimba taarabu?
Just joking tu, just unaongea mtu just alafu camp mupo nini mnaenjoy na washikaji nini fresh, lakini watu wamechukulia tofauti.
Si muziki. Okay. Fei, mimi nikupongeze lakini pia nikutakia usiku mwema.
Na wewe pia.
Haya, poa.